Wakati maombi yanapoendelea kuletwa, ninawaalika katika kipindi cha maombi, na mara tu baada ya maombi hayo nitamwalika Mchungaji Mmbaga aje moja kwa moja hapa. Niwaalike tusimame wote kwa ajili ya maombi maalum tunapoanza huduma yetu ya maombi jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya neema yako umetuleta pamoja katika kipindi hiki cha pekee cha kurejea madhabahuni. Kila roho na kila nafsi inaponyenyekea miguuni pako jioni ya leo, tunahitaji mguso wa pekee katika huduma hii ya pekee inayokwenda mbele yetu. Tenda muujiza katika maisha yetu. Mkono wako na kidole chako kinapogusa maisha yetu, tubadilishe, tuponye, tuhuishe nafsi zetu, tukaribie zaidi msalaba wako. Na jioni ya leo mtumishi wako atakaposimama, Mungu mtakatifu, mtendee muujiza. Neno atakalolitoa liguse maisha yetu, na hatimaye kila mmoja aponywe kwa nguvu ya neno lako takatifu. Baraka zako na neema yako viendelee kuwa pamoja nasi tunapoingia katika kipindi cha turejee madhabahuni, katika jina lako Yesu, amina.
Wakati maombi yanaendelea kuwekwa, kwa dakika chache, madhabahu eneo la kutoa na kutimiza nadhiri. Kila wakati tunapokuja katika madhabahu, kumbuka tumeongelea kwamba madhabahu si lazima iwe ni eneo ambalo limejengwa. Moyo wako ni madhabahu. Pale ambapo umedhamiria kufanya ibada ni madhabahu. Katika madhabahu unaweza kwenda kwa ajili ya vitu viwili: kutimiza nadhiri zako au kutoa nadhiri zako. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 fungu la 4 mpaka la 5 anasema, ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kutimiza. Narudia tena, ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuitimiza. Mungu hapendezwi na wapumbavu. Tekeleza ulichoahidi. Ni afadhali kutoweka nadhiri kuliko kuweka nadhiri kisha usiitimize. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Kumbuka, madhabahu ni mahali patakatifu. Inaweza kuwa ni nyumbani kwako, inaweza kuwa umeamua tu kwenye gari ukapaki pembeni ukaamua kuongea na Mungu. Hiyo ni madhabahu tayari. Ni mahali ambapo unaunganishwa na mbingu. Kumbuka, waweza kutoa nadhiri yako au kuitimiza nadhiri yako. Kutoa maana yake ni kuitamka, kuitimiza ni kutekeleza kile ambacho ulisema. Sasa sikiliza mambo haya muhimu kabisa kabla ya kuingia kwenye maombi. Mfano wa nadhiri ni upi? Unaweza ukasema, ukiniokoa nitakutumikia, ukiniinua kibiashara nitatoa jambo fulani, nikipewa mtoto nitafanya hivi. Hana akasema nitamrudisha kwako. Nadhiri hasa ni nini? Ni ahadi ya kiroho mtu anayompa Mungu kwa hiari. Zingatia neno kwa hiari, hukulazimishwa. Mara nyingi akiwa katika hali ya maombi au maumivu au hitaji kubwa. Nitazame vizuri sasa uliyeko hapa na ambaye uko nyumbani. Katika vitu sivielewi, sijui ni kwa nini maombi mengi ya nadhiri hutimia. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au warudie. Amesemaje? Hajaelewa, ataelewa baadaye. Sielewi kwa nini. Yaani unakuta mtu akichokoza akisema, Mungu ukinifanyia hivi nitatenda hivi. Ni kama vile umechokoza, pap, inatokea. Sijui kwa nini. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza fungu la 11, naye akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ukiyatazama mateso ya mjakazi wako, nami nitampa Bwana mtoto huyo wa kiume siku zote za maisha yake. Akajifunga katika nadhiri. Kuna mahali kwenye Torati ameelezea vizuri kwamba mtu akiweka nadhiri ya mtoto ya kibinadamu, iwe ni binadamu mtoto wake, ametaja mpaka umri. Akiwa na umri huu atalipiwa kiasi hiki mbadala, akiwa na umri huu analipiwa kiasi hiki mbadala. Lakini Hana yeye hakusema nitalipa badala, anasema nitampeleka kwa Bwana.
Ni mara ngapi umetoa nadhiri, umetamka nadhiri lakini hukuitimiza? Nadhiri ina nguvu ya kuvunja milango iliyofungwa. Nimesemaje hapo? Nadhiri ina nguvu ya kuvunja milango iliyofanya nini? Ni ibada ya imani inayovuta nguvu za Mungu zifanye jambo la kipekee. Zaburi ya 50 fungu la 14 na 15 anasema, mtolee Mungu sadaka ya kushukuru, ukatimize nadhiri zako kwa aliye juu, ukaniite siku ya taabu, nitakuokoa nawe utanitukuza. Angalia maandiko yanavyo connect. Huenda leo Mungu anahitaji kumkumbusha mtu fulani hapa ambaye anasikiliza, ambaye anafuatilia, ambaye yuko hapa, ya kwamba kuna kitu ambacho ulitamka ikawa ni nadhiri kwako lakini hukutimiza. Maswali ambayo wengi huuliza, nadhiri inamfunga mtu wakati gani? Nadhiri inakufunga pale tu ambapo umetimiziwa na Bwana ila wewe hujamtimizia Bwana. Kabla hajakutimizia haikufungi. Kuto kutimiza nadhiri ni moja ya sababu ya kuto kujibiwa maombi. Hebu kila mmoja aanze kujikagua, aanze kujikagua. Ziko aina nyingi sana za nadhiri, siwezi kusema zote siku ya leo. Kuna nadhiri ya fedha au mali, nadhiri ya muda au huduma. Hata kuja kufagia kanisani, kulinda kanisa ni nadhiri. Nadhiri ya maisha au tabia mpya, nadhiri ya toba na kujitenga, nadhiri ya familia au kizazi. Ziko za aina nyingi, inategemea wewe umeweka ipi. Lakini madhara ya kutotimiza nadhiri, kabla ya kuingia madhabahuni ulibebe hili. Madhara ya kutokutimiza nadhiri yako kadhaa. Kwenye Mhubiri tumeona amesema kwamba heri kutoisema kuliko useme usiitimize. Madhara ni yapi? Naongea kwa haraka haraka kidogo. Kuchelewa kwa majibu ya maombi, hili ulizingatie sana. Namba 2, kuingia kwenye huzuni zisizoeleweka. Wakati mwingine kuna nadhiri ambayo ulitamka, Mungu amekutimizia, amekutendea, lakini hujafanya. Nyingine ni maisha kushindwa kimaendeleo. Unashangaa vitu haviendi, unatafuta mchawi, hakuna. Nenda ukaangalie nadhiri zako. Kuna jambo uliahidi kanisani, kuna kitu ulisema ukinifanyia hivi nitakutendea hivi. Lakini wakati mwingine baraka kugeuka kuwa mzigo. Maana yake ni nini? Mungu amekupa baraka lakini hufurahii ile baraka. Anza kuchunguza maisha yako, huenda kuna nadhiri ambayo ulitamka mbele za Bwana. Mnakumbuka Anania na Safira walitamka, hawakutekeleza. Ilikuwa ni hasara kubwa sana. Nini faida ya kutekeleza nadhiri? Zaburi 66 fungu la 13 hadi la 14, utasoma kwa muda wako. Nitakuja nyumbani mwako na sadaka za kuteketezwa, nitakutimizia nadhiri zangu zile zilizonenwa na midomo yangu na kuahidiwa na kinywa changu wakati wa shida. Moja, ukitimiza nadhiri unampendeza Mungu. Haleluya. Namba 2, ukitimiza nadhiri unathibitisha uaminifu wa kiroho. Namba 3, maombi yako hujibiwa hata kama kulikuwa na kizuizi kinaondoka. Namba 4, unakuwa na mabadiliko ya kiuchumi na kiroho. Lakini ambayo nimeipenda kuliko zote ninafuata hapa, unamfunga shetani kinywa cha mashtaka. Haleluya. Maana yeye kila siku anakushtaki, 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 lakini unamfunga kinywa maana umetimiza. Huenda naongea na mtu ambaye Mungu amekukumbusha nadhiri yako, na kila ukijaribu kuitimiza kuna kizuizi. Ingia kwenye maombi maalum ya kumwambia Mungu, niwezeshe niweze kutimiza. Lakini anza kidogo kidogo, usisubirie mpaka upate yote. Anza na kitu kidogo. Katika kuanza kuna kumalizia. Leo katika maombi ya kwenda madhabahuni leo, mwambie Mungu, nichunguze. Kama kuna mahali sijatimiza nadhiri, nifunulie, lakini niwezeshe. Jambo la mwisho, inawezekana una jambo zito kwenye maisha, njoo madhabahuni na nadhiri. Mwambie Bwana, leo ukinitendea nitatenda. Naomba tusimame wakati ndugu zangu wale wanapokuja na wazee wa kanisa wakienda mbele ya maboksi hayo ya maombi na yale ya sadaka. Ikiwa kuna mtu amekuja na sadaka yake, unaruhusiwa kuitoa hapo. Nadhiri yako, nadhiri yako. Wakati tunaimba wimbo huu, tafakari. Kama kuna sehemu unakumbushwa na Roho wa Mungu, mwambie niwezeshe, mwambie niwezeshe. Na leo tunaomba kwa wale wote ambao walishindwa kutimiza nadhiri.
Mungu akusaidie uweze kutimiza kumtegemea Mwokozi.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni.
Imba chorus kwa nguvu. Yesu, Yesu.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Fungu la 4, nafurahi kwa sababu nafurahi
Furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu.
nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki. Imba chorus kwa kumaanisha.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Wakati piano inaendelea kupigwa taratibu, nakupa dakika moja ya toba. Ongea na Mungu, mwambie nisamehe pale ambapo nilitamka sikutekeleza. Omba msamaha, omba msamaha ili uanze ukurasa mpya. Omba sasa maombi ya ushindi. Bwana akusaidie uweze kutimiza nadhiri. Endelea kuongea na Bwana ndani ya moyo wako, kule kwenye vituo, ongea na Mungu. Jambo la mwisho, wakati piano inaendelea kupigwa, inawezekana unahitaji kuweka nadhiri leo kwa ajili ya jambo kubwa. Tamka mbele ya Bwana, tamka mbele ya Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ndani ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya msamaha wa dhambi. Asante maana leo watoto wako wametengeneza upya mahusiano kwa kuomba msamaha na toba. Asante kwa sababu leo wameomba uwezesho wa kutimiza nadhiri. Asante maana leo kuna mtu ameweka nadhiri yake. Nami nakusihi kama ulivyomtendea Hana, kama ulivyomtendea Jefta, kama ulivyotenda kwa wengi wa Agano la Kale na Agano Jipya, tenda leo kwa mtoto wako ambaye ana mzigo ndani ya moyo wake. Apeleke wapi? Ameleta kwako, maana kwako kuna maji ya uzima. Tenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Acha watoto wako wakushangilie na kufurahia na kuzima midomo ya shetani mshtaki. Asante maana umesikia na unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Basi.